Watu sita waliouawa kwenye mashambulizi yaliyotokea kaunti ya Marsabit wamezikwa hii leo. Wanane kati ya 11 bado wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Marsabit, huku wanne wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Elphas Lagati yuko Marsabit, hii hapa taarifa yake.
Katika hospitali ya rufaa ya Marsabit, watu saba wanaendelea kuuguza majeraha. Betelechi Getacho wa miaka 45 na mwanawe wa miaka 7 ni miongoni mwa manusura kwenye mashambulizi katika barabara ya kuelekea Baldasa kutoka Marsabit. Upande mwingine wa hospitali, Mustafa Galma anaendelea kupata nafuu. Matukio ya Alhamisi jioni bado yanampa mshtuko. Kwa maelezo yake, majambazi waliojihami walitokea ghafla na kuanza kuwamiminia risasi walipokuwa wakielekea nyumbani Badasa.
Casualties of gunshots. They are in a stable condition, admitted yesterday. Around two of them, still the bullet is lodged.
Mashambulizi yaliyotokea yalisababisha vifo vya watu sita. Mapema hii leo miili ya waathiriwa ilisafirishwa hadi kijiji cha Badasa, eneo bunge la Saku, kwa mazishi. Viongozi wa kaunti hii wanasema kuwa mashambulizi haya yana uchochezi ya kisiasa.
Must people die for that? And as they do that, what are our security agencies doing? Why? Immediately we came in when we saw these signs, we put a multi-ethnic group which was monitoring the area.
Wakazi hapa wanahofia kuwa uchaguzi unapowadia, usalama wao unazidi kudorora. Wakazi hapa wanataka serikali kuchukua mikakati ya kudumu ya kutamatisha migogoro. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Badasa, kaunti ya Marsabit.